Couple content where I introduced my previous girlfriend online. Nikasema this is my girlfriend and from here tutakuwa tunafanya YouTube videos, tutafanya couple content na nini na nini, nika change content. Watu sasa wakaanza kunipenda na hiyo pia, nikapiga hizo. But unfortunately now vitu iliharibika, so nimerudi back kwa content yangu ya zamani. So sahii nimerudi kwa content kwa sababu things went wrong, tukaachana na girlfriend, so niko kupush maisha venye niko sasa.
Ladies and gentlemen, the gentleman we have here is not only a king, he's a prince. Nimeanzaje? Unaisikia?
Ah, hiyo iko fiti, iko fiti, yeah.
Iko vipi, si ndio? Yeah, a king to be.
Yeah.
Yeah. So, ladies and gentlemen, help me to welcome nani?
Yeah, Prince Chala.
Prince Chala.
Yeah, Prince Chala in the building. Yeah.
Prince Chala, wewe unakuanga prince wa wapi? Unajua hapa Kenya tuko tu na kazi.
Yeah, so Prince imetokea kutoka mam ndo ananipenda. Unaona hiyo Chala yenyewe ni kama tu inamaanisha Prince Kiborana. So Chala means a winner.
Awina.
So madhe upendanga tu kuniitanga ile jina mzuri mzuri. So alikuwa ananiita Chala, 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 Chala. And then sometimes Prince ndo nikajoin up kwa sababu napenda madhe, nikaweka tu hiyo jina mtandao. But ID name si hiyo. Yeah.
Wait, you were born a Borana?
Yes, I'm a Borana.
Pure?
Yeah.
Borana. Oh, nice.
Background yangu ni Ethiopia.
Oh.
I'm Ethiopian, but tuli relocate to Kenya. Yeah.
Oh, nice. Well, venye mlirelocate to Kenya, mlianzia huko juujuu, area gani specifically?
Wazazi wangu ndo wamezaliwa na wakalelewa huko, but mimi nimezaliwa na nikalelewa nini, mimi nilizaliwa Nairobi but nimelelewa Marsabit.
Marsabit.
So ni kugrow nini yote ilikuwa Marsabit.
Eh.
Yeah, mpaka sasa wazazi wanakaa Marsabit. Ushago kwangu ni Marsabit.
Oh, beautiful.
Yeah.
Now, kuna kitu ina go through akili yangu, sijui ka tutaiguzia juu over the period of time watu hawajajua Prince Chala, story yako tu ile real, how growing up in Marsabit, how it is.
Yeah.
Is it true that Marsabit kuna kuanga na a lot of fights, like nini, tribes zinapigana vita?
Yeah, Marsabit popularly inajulikana kwa sababu ya mavita mingi, but naweza sema si vile inaonekana kwa mtandao ama kwa TV, kwa sababu inakuanga peaceful pia, na pia watu hujua Marsabit kukuwa a dry place, watu hawakai, hawapati maji nini. So yeah, vita will happen sometimes. Ni tribal clashes mostly among Borana and the Gabra community.
Yeah.
Yeah, but si ile sana venye inakuwa exaggerated online.
Yeah, okay.
But mostly iko vita naye iko, but si exaggerated venye iko.
Hiki.
Watu mtu tu akisema nimetoka Marsabit wanangoja tu mtu akauke. Unaona, kwa sababu the weather, the nini, but ukikuja Marsabit utaona a different picture. Utaona kuko green, weather iko tu fiti, si jua sana. Yeah, some part of Marsabit huko side ya Chalbi ni desert. But sasa Marsabit most part ni iko fiti.
Okay.
Yeah.
Now, kuna mtu alikuwa ananiambia like ni good umemention the Gabra na the Borana.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu alikuwa ananiambia that in Marsabit town, in any case mtu mmoja wa Gabra ameuawa ama mtu mmoja wa Borana ameuawa na the other tribe, hiyo siku haitaisha kabla revenge ifanyike.
Yeah, that's what happens. Mostly inakuanga political integrated kwa sababu these politicians wa kwetu mostly they seek votes through sympathy ya kusaidia community. If someone from a Borana community wants to vie for a post, lazima aseek sympathy, na akiona tu Borana ameuliwa, so yeye ataingia kati aanze kusema mimi nitawasaidia na hii, mimi nita go fight nini nini, so they usually come in between. But mostly hiyo happen like that. Mtu Mborana leo akiuliwa, tribe ya Wagabra lazima waamke wafanye revenge. The same with Gabra akiuliwa, Waborana watarudi wafanye revenge. But mostly mi huonanga ni venye tu watu hawaongei, but mostly mi huona it's political integrated, kwa sababu once ukisikia tu Mborana ameuliwa, all the leaders from Borana community are now there. They just show themselves, oh, sijui mtu wetu, mtu wetu, mtu wetu. That's what Marsabit kuna shida kubwa kwa sababu tu ya the political differences.
Kubwa juu ya hiyo.
Kwa sababu hata watu wakipiga kura.
Hawaangalii ati nani huyu anafanya development, nani huyu anafanya nini. Wanaangalia ni nini, huyu ni mtu wangu. Kama ni mtu wangu nitampea kura, kama si mtu wangu simpei kura. That's the problem. Yeah.
Now, one major question yenye nataka niulize before tuende kwa now you as the prince. Mgabra anaweza kubaliwa aoe Mborana?
Anakubaliwa, but hii ni ngumu.
Rare. Ni ngumu.
Ni ngumu. Yeah, you can intermarry, but huu kwa ngumu that ku accept that huyu ni Mgabra, unaona? Kwa sababu kuna unaweza muoa mkae pamoja. Obviously mimi nikioa Mgabra nitakaa na yeye kwa community yetu. As nakaa na yeye kwa community, usikie ati Mgabra, Mborana ameuliwa na Mgabra.
Kule.
So huku hawatamwangalia kama huyu ni bibi yangu, watamwangalia kama huyu ni enemy, nimemleta kwa community. So wanaweza kuwa triggered, hata it happens a lot of times, wanaweza kuwa triggered hadi kumuua yeye ndio kufanya the revenge.
Oh.
So yes, you are allowed to marry, but unajua in future itakuwa ni kitu inakusumbua, kwa sababu hii ni kitu leo hakuna, kesho iko, leo hakuna, kesho iko. Yeah.
Haya, now kukuja kwako Nairobi. Hebu tuambie like ulikuja like Nairobi ulifika when na nini ilikuwa imekuleta in the first place?
Nairobi nilikuja nikitafuta tu hustle because me am a graduate, but course yangu si kitu nafanya saa hii.
Uli graduate?
Mimi nimefanya Bachelor of Education Science in Physics and Computer. So mimi am a secondary physics and computer teacher. But sijakuja kwa sababu ya hiyo kazi, unaona? Yeah, nilimaliza shule but hakuna kazi. Nimengojea niajiriwe na TSC na nini, ikakuwa ngumu.
TSC. Walikupea namba?
No, wajanipea namba, but my sister, she's a teacher. But naangalia kitu sister yangu anapitia, najiambia mimi pia nitapitia hii because TSC siku hizi hawaangalii place wanako place. Sasa sister yangu sasa she's placed in Wajir. Unaona?
Oh, wow.
So mimi najiuliza mi pia I will face nini hivyo, na pia the salary ambayo wanapata na everything, unaona? So ikakuwa ngumu, nikajiambia let me look for a side hustle.
Yeah.
Ndio nikawaka, nilikuwa nimekuja Nairobi kuwork na certain TV station which is based in nini, Ethiopia.
Yeah.
Mi am a videographer, I'm a photographer na nakuanga pia director.
Oh, wow.
So nikaitwa kwa hiyo TV, nilikuwa na work kama director while Smile Prince alikuwa na act kama news anchor. So mimi nilikuwa na direct na nakuwa videographer wa hiyo kampuni. As nilikuwa naendelea na hiyo staff, ndio hiyo TV ikafungwa.
Oh.
Kufungwa sasa nikaanza kuwa videographer wa Smile Prince.
Oh.
So as nilikuwa napiga videography na kukuwa videographer wa Smile Prince, ndio sasa mi pia nikaanza kujiingiza industry, mi pia nikaanza kufanya one skit, two skit, nikaona inajipa.
Proper
So from there ndo pia mi nikaanza kupata fame, Smile Prince pia akaendelea. Till now I'm working with Smile Prince.
Oh, wow.
Yeah.
Hiyo friendship yenu ilikuwa developed from your workspace tu yenye mlikuwa mna work?
Yeah, friendship yetu tumejuana na Smile tukiwa home because mi kumaliza tu form 4 hivi nikakuja sasa town. Unajua shule ambayo mi niko iko huko kichakani. Nikakuja town, na nikiwa town nilikuwa na work kama fundi wa simu. Nilikuwa na work fundi wa simu nini. So Smile came siku moja akaanza kukuja kutengeneza simu pale. So ile nikampata, ndo yeye alikuwa ana work na radio station hiyo time, yeah.
On radio.
So nikamwambia, "Hey, mimi nakusikia, mimi nakusikizanga na nini na nini." So akaniambia, "Wewe uko interested ku act?" So nikamwambia, "Ah, yeah, mi naweza jaribu." So ndo tukakaa tukafanya, tukakaa pamoja, tuka organize casts wengine, tukaanza kufanya video za YouTube, skits, skits, skits. From there ndo sasa tukajua na ile vizuri, tukakaa na yeye hadi mimi nikahama penye niko, yeye akahama, tukakaa hadi pamoja. Tumeanzia maisha chini, tumewahi na Smile Prince hata nini, single room, tukilalia mattress kwa floor tu, Marsabit tu, Marsabit town.
Mtaa gani? Oh, kuna single rooms Marsabit.
Hey, Marsabit is a town, is a town tu kama ile town nyingine, lakini town iko fiti na well based, unaona?
Bro, nitaienda.
So tukakaa na yeye kupiga maisha, tukaanza kufanya content nini nini, ndio tukafaulu kupata kazi ya TV huku Nairobi. Ah, ndo tukatoka pamoja, tukaingia, yeye akaingia news anchor, mimi nikaingia directing and editing.
Oh yeah.
Hapo ndo sasa tuka grow pamoja.
Oh wow.
Yeah, so he's like a brother to me, ni mtu close na mimi hivi.
Beautiful. Yeah. Okay.
Yeah.
Haya. Shout out to Smile Prince wherever he is.
Yeah.
Now, ladies and gentlemen, tukiendelea na Prince hapa hivi. Remember kuna advert tulifaa tuseme Gold Child Media.
Ndo anatudirect leo under Nick Magana pale. Yeah, so mnaweza reach out to them, wana offer courses za videography and all that. Na pia kama unataka videography and photography classes from Prince hapa, unaweza reach out kwake kwa handles zake, si ndio?
Yeah, sure.
Yeah, umwambie like you need this na unawacharge maybe hata 10K kuwafunza kwa kitu kadogo tu, si ndio?
Yeah, sure.
Aya, now let's get to now content umeanza sasa as a person, Prince mwenyewe ikakubali.
Yeah.
What was the first video yenye ulifanya ukasema, yo, I want to do this now?
Yeah, first video ambayo nilifanya na ikaenda viral ni content fulani nilikuwa nimefanya nikisifu Wakamba. Unaona, so kufanya hiyo video tu ya kwanza ikahit. I think it got 3 million views in a day.
What?
So ndo ikanipea almost 100K followers kwa TikTok.
What?
So from there ndo nikaona hii kitu kumbe naweza jaribu. So nikakaa nikasifu Wakamba vizuri, nika sasa ingia nika branch kwa Waluhya, nika branch kwa Wakikuyu, nika branch. So kufanya hiyo content watu wakanipenda na hiyo content. So from there ndo nikaona brands mbili tatu zinaingia, nikaipeleka vizuri, nikaona sasa content inaanza kushuka chini. So nikaona ni restructure myself, nika change content yangu, nikaingia sasa couple content where I introduced my previous girlfriend online.
Yeah.
Nikasema this is my girlfriend and from here tutakuwa tunafanya YouTube videos, tutafanya couple content na nini na nini, nika change content. Watu sasa wakaanza kunipenda na hiyo pia, nikapiga hizo. But unfortunately now vitu iliharibika, so nimerudi back kwa content yangu ya zamani. So sasa hii nimerudi kwa content kwa sababu things went wrong, tukaachana na girlfriend, so niko kupush maisha venye niko sasa. Yeah, yeah.
Okay, bro. Siwezi taka ku dig deep hapo nijue maybe oh nani alifanya nini.
Yeah.
Yeah, that one we never do. It's so unprofessional, ni mambo yenyu. Tunawaombea mema, si ndio?
Yeah, sure. Yeah.
Aya. Fast forward. Umesema couple of brands zili come through.
Yeah.
Juzi nikiuliza Ajib Gathoni the most amount yenye brand deal ilimlipanga, alisema kuna brand moja ilimlipa 2.5 million at a go.
Yeah.
Like ilikuwa tu one campaign.
Yeah.
What is the highest amount yenye a brand imai come through ikasema, yo Prince, we want to offer you this for this campaign? Yeah.
Brand ambayo for now naweza sema imenilipa sana. Mi usually na prefer kuwork na brand for long term contract. Sipendi mambo ya siku moja. Usually they come wanaanza kutuambia tunataka tu hii campaign period maybe ya one month utupigie hii na tunakulipa hii. But I usually choose to take a long term contract kwa sababu naona that's advantage to me.
Yeah.
But naweza sema brand yenye imenilipa sana nikiwa nini on ground hiyo time yangu yote ni Faras, kwa sababu walikuwa wanalipa pesa mzuri ambayo sitaki kutaja.
Yeah.
But kuna kampuni ambayo ililipa mara moja hiyo ya nini walikataa kabisa, nikasema wacha nisiachilie hii pesa nifanye.
Yeah.
That was sitaki kuitaja pia kwa sababu ya nini, 250 for just one video.
Usitaje, but walilipa how much? Once. Oh, what?
Yeah. Niliappear tu hiyo appearance tu ndo nilipa 250 mara moja, na hiyo ilikuwa kitu ya siku moja tu.
Uko na manager?
Saizi na manager, mimi najimanage.
Na hiyo time ulikuwa na manager?
Mimi najimanage by the way, sipendangi kuwa na manager.
Like iliingia M-Pesa direct ama walieka bank?
Kwa bank account tu, bank account tu nika nini. Yeah.
We. Okay guys, so content ya kufanya, anzeni kusifu Wakamba. Ndio nyota, hapo ndio nyota iko. Now Prince, nataka tumalize.
Yeah, sure.
Do you ever see yourself dating again?
Yeah, sure. Obviously, maisha ya mtu lazima mtu arudi back a date. Hiyo ni must kwa sababu mimi I think nimebakisha kitu less than a year nioe. Na hiyo ilikuwa kwa plan yangu.
Yeah.
Ilikuwa ni muoe but lakini imeharibika. My plan is to marry in a one year time. Hata kama dem atapatikana leo ni marry by December, lazima nitaoa within one year. Kwa sababu my culture doesn't allow nifike kiwango fulani niendelee kukaa kwa nyumba ya baba yangu. Sikai kwake but watu wanaona kama hujaoa bado unakaa kwake.
Okay, yeah.
So in one year time I will introduce someone and I must marry. But
Hadi mimi so in si one year, mi nataka kusema in 6 months lazima ni introduce mtu. Haya, naona
yeah, sure.
Sahi hakuna mtu kwa mind.
Hakuna.
Sahi hakuna mtu kwa mind, hakuna mtu. Yeah, vitu ziko online wanasema ati oh, nimeshapata replacement, oh, comment section yangu nimeona. The people that I'm doing content with, just content creators. Ni cast tu pekee. But mimi for now sina mtu na niko soko na nataka mtu. Yeah, mi nataka mtu sahi.
Hebu nikuulize, kama ni mtu, unataka mtu aina gani?
Yeah.
Ndio wajue.
Mi mtu nataka ni mtu mwenye number one atani respect. Respect ndo mi hata demu siwahi niambia unanipenda. As a man, by the way, hiyo watu hawaelewi huku nje. You know, for a lady to know that you love her, you must prove to her, I love you. Every morning, I love you. Na ungefai kumgift, ungefai kumpeleka sijui out, ungefai kumbuyia dress, sijui ungefai kufanya nini. I love you, I love you, I love you. But as a man, we tu mpe respect. We tu hakikisha tu huyu mwanaume unampea respect. Mi hata sitaki kuniambia ati babe I love you. Ukinipea tu respect mbele ya mabeshte zangu, ukinipea respect mbele ya wazazi, ukinipea respect tukikaa pamoja, that's enough. Mwanaume tu ukimpea respect tu, that's enough.
Oh, wow.
Dem utafanyiwa kitu unataka. Yeah. So dem mimi, my type ni mtu atanipea respect na ukuwe na akili. Ukiwa tu na akili na uko na respect, pesa tutatumia yangu, sitaki pesa zake. Yeah. Hivyo tu.
Oh, nice. Ladies and gentlemen, mimi dem lazima ukuwe na akili na pesa pia kidogo.
Yeah.
Juu zangu.
Pesa tutatumia yangu, zangu zinatosha.
Ah, hiyo ni yake, but side yangu lazima ukuwe na pesa kidogo.
Yeah.
Aya, so ladies and gentlemen, tufike kwa part ya mwisho. Prince,
Yeah.
what's next like after content creation? Unajua umeweka plans zako, uko na vision board. One year lazima uoe, kuna zile end goals after content creation. What next? Will you go back to teaching?
Career yangu ya teaching ningeipenda sana kuifanya, but pia wewe unaangalia mfuko yako. I think I missed it because career yangu mi sikuwa nataka kuwa, I wanted to be nini, nilikuwa nataka kufanya computer engineering. Nilikuwa, cause mimi napenda tu vitu za ya comp.
Come.
That's why nimefanya physics and computer.
Right.
So nilikuwa nataka kubase na computer engineering, but babangu ndo anataka ualimu because he was a teacher, he's a retired head teacher. My mom is still a teacher. First born wetu ni mwalimu. I'm the second born, mi ni mwalimu. Third born wetu ndo at least ameingia nursing. Unaona? But ule mdogo wetu pia amezaliwa juzi, yeye pia atakuwa mwalimu because my father is like kila kitu tu walimu, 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 walimu. So nilifanya kwa sababu ya kumpendeza yeye.
Yeah.
But hata nikamaliza hiyo degree nikamwambia, "Dad, this is for you, shika."
Ndio hii hapa.
Mi nikaenda nikafanya kitu nataka, unaona? Na right now he's very proud of me.
Yeah.
Unaona? Kwa sababu mimi, imagine my sister, yeye ako mbele yangu, but mi ndo namsupport bado. You see, because yeah, because hii mambo ya serikali ya teaching ya nini, sijui anaenda strike, sijui anafanya nini, salary sijui inakatwa tax inafanywa nini, you see?
That's beautiful.
But mi nao content creation inanilipa vizuri kuliko because you can't say like mwalimu atalipwa siku moja 250,000.
Hiyo. Yeah.
Hiyo ni kitu ataongoja 5 months.
Never. Wanawekewa 32,000.
32 nini 20 sijui nini. Yeah, so in future mi na nitaendelea tu kuwa content creator na ni hivyo nikipush tu, maybe nitaamka nifungue makampuni zangu maybe za videography and hizo, but mimi kurudi back into teaching my career, Yeah.
Na ni hivyo. Okay. So sawa. Prince Chala, juu ya time pale, sitaki nikusimamishe sana.
Yeah.
We tell them, remind them your handles one more time.
Prince Chala kwa platform zote, Prince Chala, Prince Chala kila mahali. Najua kuna fake accounts mingi, lakini angalia tu yenye iko na followers kubwa.
Okay.
Ukiwa na followers kubwa on TikTok niko na 1.5 million, Facebook 1 million na Instagram 180K.
Okay.
Yeah.
Beautiful. Thank you so much. We really appreciate.
Yeah, nashukuru.
Haya.
Haya.
Nick, asante.